Yes, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Tupo bado sehemu ya uwasilishaji na leo ni somo la sita. Tumekuwa tukipata masomo mengine. Moja tuliona muda, upande wa muda kwamba ni muda upi mzuri wa kuweza kuwasiliana na mteja wako, na tuliona kwamba muda mzuri ni asubuhi, angalau saa 2 3 mpaka saa 6. Na pili tuliona mada ipi nzuri ambayo unaenda kuzungumza mbele ya mteja wako. Kupitia kwenye mada nzuri ndiyo ambayo inamfanya mteja wako akupe nafasi ya kuendelea kuzungumza na wewe. Na tatu tuliona lugha, kwamba lugha ipi nzuri ambayo uweze kuitumia mbele ya mteja wako. Nne tuliona hadithi, kwamba kwenye mazungumzo na mteja wako kuna namna ukichagiza zile hadithi nzuri nzuri, namna ambavyo umekuwa ukiwauzia wateja wengine, inaenda kukupa nafasi ya kuendelea kumshawishi mteja. Tukaona tena mpangilio kwamba mazungumzo yako haukutana mteja ukaanza kuzungumza naye alafu kwa unaishia niambie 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 za kutosha. Sasa leo tunaenda kuona upande wa namna ambavyo unapaswa udhibiti mazungumzo pamoja na mteja wako. Sasa naamini umewahi kusikiliza wataalamu wa afya wakisema hivi, mazoezi huwa yanasaidia mwili kupingana au kudhibiti yale magonjwa nyemelezi. Ushawahi kujiuliza sababu inakuwa ni nini? Hii ni kwa sababu mwili ukiwa unafanya mazoezi kuna uimara ambao unakuwa unapata. Yaani kama magonjwa ambayo ni nyemelezi ambayo yanakuwa yanakuja kushambulia baadhi ya sehemu za mwili yetu na yakakuta kuna uimara, basi hayawezi kushambulia kirahisi. Ni sawa na sehemu ambapo kuna jiwe kubwa au mwamba mkubwa, maji yanapokuja pale yanagonga alafu yanakuwa yanarudi. Mpaka yaweze kuondoa mwamba huo lazima yapitie sehemu nyingine nyepesi ambayo itakuwa labda na eneo ambalo lina shimo kidogo, yanaweza akapenyeza pale na kuja kushambulia ule mwamba. Lakini kama hamna sehemu ya namna hiyo, basi ule mwamba utaendelea kusimama na utaendelea kuwa uimara. Kwa lugha rahisi ni kwamba yale mazoezi unaokuwa unafanya yanakuwa yanasaidia mwili kuwa kwa imara. Sasa tunapokuwa katika mazungumzo na wateja wetu wakati wa kuwahudumia, tunahitaji kudhibiti mazungumzo yetu. Kwa nini? Kwa sababu kama hautaweza kudhibiti mazungumzo mbele ya mteja wako, basi mteja wako atakuuzia, na atakuuzia sababu, sio kwamba atakupatia hela uweze kuondoka nayo, bali atakupa sababu. Ndio maana umekuwa tukikuta tunazungumza na wateja leo, alafu mteja anakuambia basi nitajifikirie, ngoja nijifikirie, ngoja niongee na mpenzi wangu, ngoja niongee na mke, ngoja niongee na mume wangu, ngoja niongee na bosi wangu, upepo kwangu haujakaa vizuri. Hapo tayari anakuwa amekuzia sababu, haujaweza kumuuzia wewe ukapata hela, au hajaweza kukamilisha malipo. Kwa hiyo mteja anapodhibiti mazungumzo ni ngumu kuweza kumuuzia. Ndio maana tunasema mara zote jitahidi kuwa kiongozi wakati unazungumza na mteja wako. Kuna wateja ambao tunakuwa tunakutana nao wakati wa uhudumiaji au wakati wa kuuza ambao wanakuwa ni wajuaji. Unapojaribu kuzungumza naye ukimpa labda ni hii ni saa, anakuambia hii saa nazijua, hii saa hamna lolote, nimekuwa nikizinunua mara nyingi, huu mwaka wa tano nanunua saa, lakini zimekuwa zikiisha betri ya haraka au zikipauka na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukutana na mteja wa namna hiyo, unachohitaji ili kuweza kumbana ni kuwa unamuuliza maswali. Kwa hiyo kwenye saa ambayo unakuwa umempendekezea, labda kwa mfano ni saa za zile za UK, mara nyingi zipo za UK ambazo zinakuwa zinapauka. Kwa hiyo wewe kama labda umemuonesha saa inaitwa Rolex, hizo Rolex ambazo zinakuwa zipauki, unaweza ukamuuliza kwamba unajua nini kuhusu saa za Rolex?
Kwa hiyo ukiuliza swali la namna hiyo, utamfanya mteja aanze kufunguka na kuweza kuzungumza kile ambacho anakijua. Na wakati mwingine utakuja kukuta wateja wanakuwa na mtazamo mbaya tu kwa sababu tu ya saa fulani ambayo hawahi kununua. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba saa zote ni zinapauka, saa zote sio nzuri, vitu vya namna hiyo. Ukimuuliza swali ataweza kutoa majibu. Kwa akiweza kutoa majibu kwamba hii saa hii mimi nimeinunua na imekuwa ikipauka, itakusaidia wewe kupata mahali pa kuanzia, kwamba unaambia ni kweli hizi saa za UK huwa zinakuwa zinapauka, especially saa labda zenye rangi fulani huwa zinakuwa zinapauka, lakini saa labda za Rolex au saa zingine ambazo unapenda kumpendekezea, unamwambia hizi ni saa ambazo hazipauki, na labda kama kuna rafiki yako unamjua, anamwambia kuna mtu aliyechukua, huu ni mwaka wa 3, lakini saa yake bado haijaweza kupauka. Kwa namna fulani unaona umekuwa umesaidia swali hilo. Na wakati mwingine unaweza ukawa unauza bidhaa zingine, labda ni nguo, labda ni viatu, labda ni vifaa vya bomba na nini. Anakwambia hii kioo hii haifanyi kazi, au hiki kigae hivi vinapasuka ovyo. Unamuuliza ni unajua nini kuhusu kigae hiki? Mara mwisho kununua ilikuwa ni lini? Na hao wakati mwingine mnaweza mkawa mnabishana kwenye bei, anakwambia bei yako ni kubwa rafiki yangu. Sasa ili uweze anapokuambia bei ni kubwa kwenye uhudumiaji au kwenye kumhudumia vizuri mteja, huwa tunasema mteja usimkatalie kwamba hapana, hii bei sio kubwa. Cha kufanya wewe mkubalie, mwambie ni kweli bei za vigae labda saizi hii iko gari. Alafu baada ya hapo mpeleke kwenye thamani, mwambie kwamba ni iko gari, lakini ukiweza kuchukua bei hii kwa kigae hiki itaweza kudumu kwa muda mrefu na nyumba yako itakuwa ina uimara na utaweza kukaa nacho kwa muda mrefu kwa sababu vinakuwa vina ubora. Na unamwambia labda kuna warranty labda ya miezi fulani au warranty ya muda fulani. Hili tumekuwa tukiliona mara nyingi kwa watu ambao wanauza labda pikipiki, wamekuwa wakitupiga katika eneo hilo. Kwambia kuna warranty ya mwaka mzima. Wakaambia ukipata changamoto yoyote, au wale wanauza kompyuta, wanakuwa wamekuwa wakitumia hicho kitu kwamba ukiweza kupata changamoto yoyote ndani ya mwaka huu, basi utarejesha kifaa hichi hapa, alafu tutaweza kukupatia kingine, au kuna mafundi wako hapa wataweza kufanya haya marekebisho. Kwa hiyo mteja ambaye umekutana naye ambaye ni mjuaji, akikuuliza swali, mjibu swali alafu muulize maswali mengine. Hiyo kuna namna itakuwa inakusaidia wewe kutotoka kwenye reli ya mazungumzo yako. Itakusaidia kuwa unaendelea kudhibiti mazungumzo ambayo unayafanya pamoja na mteja wako. Mara zote usikubali kuwa ni mwongeaji wa muda mrefu. Tumekuwa tukielewa kwamba sisi watu wa mauzo ni watu ambao tuna sifa ya kuwa tunaongea sana. Unaongea sana mpaka mteja anasahau ulianzia wapi, uko wapi na unaenda wapi. Sasa wewe ongea kwa ufupi, ruhusu mteja uweze kuongea sana. Kwenye moja kati ya falsafa ya mauzo tunasema hivi kwamba kwenye mauzo mtu ambaye anaongea sana ndiye ambaye anauziwa. Umeelewa hiyo? Kwenye mauzo ni kwamba yule ambaye anaongea sana ndiye anayeuziwa. Yule ambaye ni mkimya haongei sana, yeye anauza. Sasa kama mteja ndiye anayeongea sana, maana yake ni kwamba wewe mtu wa mauzo una nafasi kubwa ya kumkamilisha. Lakini kama wewe mtu muuzaji ndiye unayeongea sana, basi mteja atakuzia sababu nyingi. Tuko pamoja? Kwa nadhani kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya hivyo. Sasa hivyo nimejibu swali la kwamba nifanye nini ili nitawale mazungumzo. Jibu ni kwamba uliza maswali mengi kwa wateja wako. Yaani mteja akiuliza swali, wewe mjibu, alafu mrudishe kwenye muulize swali lingine. Akiona endelea kujibu, na wewe utakuwa unaangalia namna nyingine ya kuweza kwenda naye, hasa kwa wale wateja ambao wanakuwa ni wajuaji. Sasa ili uelewe huu mfano mzuri naoeleza hapa kwamba mtu ambaye anaongea sana ndiye anayeuziwa, rejea kwenye mifano midogo hata nyumbani. Kuna namna mwanao anakosea, anapokosea Wewe ukaja ukaanza kuongea sana, unaanza kufunguka, unaanza kurejea matokeo ya nyuma. Unakumbuka si mwezi uliopita si ulivunja glasi, si mwezi uliopita si ukapoteza kijiko, si hivi ukala wale uliobaki wa mtoto, si namna gani. Ukizungumza sana unajikuta mwishowe unashindwa kumpiga kwa sababu umezungumza sana mpaka na hasira zimeisha kabisa. Alafu mtoto anakuenjoy, yani unampumzikia, unajikuta unashindwa kuweza kumpiga. Lakini kama yeye mtoto ndiye angeweza kujielezea, unajua mama au baba, ilikuwa hivi, nilikuwa natembea hivi, dogo sikanisukuma, nikakanyaga sahani zike imepasuka. Wakiwa wanaongea sana, wewe unaangalia kwamba umeipasua, kumbe ni kweli umefanya hivi. Unajikuta una uwezo mkubwa kumpiga kuliko yeye wewe ukiongea sana mbele yake. Na mimi kuna namna ambavyo tunakuwa tunaelewa mwendelezo wa haya masomo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vitu unavyotakiwa kuwa unazingatia kwamba mara zote hakikisha unadhibiti mazungumzo yako na mteja. Sasa hatua za kuweza kuchukua leo au mambo ya kuweza kuondoka nayo katika machache tuliyowasikiliza kwenye somo la leo la udhibiti wa mazungumzo na mteja wako, moja ni kwamba kuwa na script ambayo inakuwa inakuongoza. Kwenye masomo yaliyopita nijaribu kurejea kidogo kwamba script yako iguse maeneo angalau manne. Moja, iwe inagusa jina la mteja wako, iwe inaweza kuibua tamaa mbele ya mteja wako, iwe inaweza kujali kugusa maslahi, nini ambacho unaenda kupata mteja wako, lakini iwe inampa hatua za kuchukua, ile call to action. Ikiwa ina vitu basi kuna namna kwa mfano umezungumza na mteja amekuuliza maswali mengi, unajua kwamba hapa tayari nimesha kuibua tamaa, basi ngoja nieleze maslahi ambayo huyu mteja anaenda kupata, au ngoja nimpe hatua za kuchukua. Kwa kuna utakuwa unaona kwamba umetoka wapi uko wapi na unaenda wapi. Lakini kitu cha pili ni kwamba jibu maswali kupitia kuuliza maswali. Kwa mteja anapokuuliza jibu swali alafu uliza swali. Na kitu cha tatu, ongea kidogo kuliko mteja wako. Kumbushe kwamba umepewa masikio mawili kusikiliza zaidi na mdomo mmoja kuongea kidogo. Yaani masikio mawili mdomo mmoja, ikiwa na maana ongea kidogo, sikiliza zaidi. Asanteni sana kwa kufurahia na kuendelea kujifunza masomo yetu. Ni swali gani ambalo unalo hapa, basi utaweza kushare na sisi. Je, ni mteja yupi uliongea sana mbele yake na ukashindwa kumuuzia? Sema nasi tuweze kujifunza kitu weza kutoka kwako. Ulikuwa na mimi niite Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.